Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia wasaa wa kuwafikieni Wanasanganigwa. Tunashukuru sana kwa mapokezi yenu, mmetupokea. Hii ni sio mara ya kwanza, hii ni mara ya pili, kwani msimu wa mwaka juzi tuliweza kuwafikia na vile vile vitu ambavyo Mwenyezi Mungu alituruzuku tuliweza kuvileta hapa, mlipokea kwa neno kubwa asante. Msimu huu tena vile vile tumejaliwa na Mwenyezi Mungu kama ilivyo desturi yetu ndani ya ushiriki katika shughuli mbalimbali za kijamii, tumeweza kuwafikia Wanasanganigwa tukiwa sasa na mapokezi makubwa ya ujio wa timu yetu ukiambatana pamoja na viongozi wa kitaifa ndani ya klabu. Kimsingi wote tumejumuika hapa tukiwa na vitu hivi vilivyo mbele yetu ambavyo leo hii Mwenyezi Mungu ametuwezesha kuwa navyo, na viongozi watakuwa na machache vile vile watawakabidhi. Kwa hiyo sasa, kwa machache naomba nimkaribishe makamu mwenyekiti wa klabu yetu ya Yanga ili awe na maneno ya kuzungumza ndani ya kituo hiki cha Sanganigwa. Kwa heshima na taadhima naomba nimkaribishe makamu mwenyekiti ndugu Mwakalebela. Karibu sana.
Asante. Jamani, habari za saizi? Watoto wa mjambo? Habari za sikukuu. Ya mbele yenu hapa naitwa Mr. Fredrick Mwakalebela, ni makamu mwenyekiti wa klabu yetu pendwa ya Young African, ambao leo hii tumekuja hapa kwa ajili ya kujumuika na nyinyi pamoja na sherehe ya ndugu zetu Waislamu, lakini pia sisi kama klabu ya Yanga Afrika tumejenga utamaduni wa kuwa tunapokwenda katika mikoa au sehemu mbalimbali basi kufanya shughuli za kijamii. Leo hii Mwenyezi Mungu ametuelekeza kwamba tuje tufanye hapa shughuli ya kijamii kwa ajili ya kuweza kutoa hivi vitu ambavyo viko hapa mbele yenu, vikiwemo vitu kama juisi, sukari, mafuta ya kupikia, mchele, unga, sabuni, majani ya chai na vitu vingine mbalimbali. Hii yote ni kwamba ni kuonyesha upendo wa klabu yetu ya Yanga Afrika. Tumekuwa tukijinasibu kwamba hii ni timu ya wananchi. Lazima mwananchi uonyeshe kwa vitendo. Kwa hiyo leo hii tumekuja kuweka mojawapo ya vitendo vya kuwa na wananchi karibu. Kwamba wananchi sio tu sisi ambao tuko mtaani tunaonana kila siku, lakini kuna wengine ambao katika vituo kama kituo kama hiki na wenyewe tunawatembelea, ni wananchi wenzetu. Na kikubwa tunachowaomba ni sisi kuzidi kuiombea klabu yetu ya Yanga Afrika iweze kufanya vizuri katika michezo yake mbalimbali, na pia kuweza kutujali ya pale kidogo tulicho nacho, basi Mwenyezi Mungu aweze kutuongezea tukawapa na wengine ambao wana mahitaji kama haya. Kwa napenda nichukue nafasi hii kwa niaba ya wawekezaji wenzetu, hususani wenzetu wa GSM ambao kwa kiasi kikubwa sana wamefanya kazi kubwa sana kuweza kupata hiki ambacho kimekuja hapa mbele yenu tukipitia GSM Foundation. Lakini sambamba na hilo, kamati ya utendaji ambayo imetuleta sisi kama viongozi kuja na timu yenyewe, tunashukuru kwa miongozo yao ambayo imetufanya tuweze tukifika hapa kama tulipo. Kwa hiyo naomba tuzidi kuwaombea wenzetu wa GSM waweze kufika mbali na wafadhili wengine wanaotusaidia, hali kadhalika na klabu yetu ya Yanga izidi kusonga mbele, na hatimaye si kwa Mwenyezi Mungu akitujalia tukapata kombe, basi ni vizuri hata tuje kuleta vijana wetu hapa waje wakalione kombe. Lakini nawaomba tu vijana hawa wadogo nyinyi kwamba kesho na kesho kutwa mkiambiwa chagueni timu, basi chagueni Yanga Afrika, sawa? Yaani mtu asio Kwa hiyo tumekubaliana eh? Ukisahau jina sema timu ya wananchi, ukikumbuka sema Yanga Afrika, sawa? Baada ya kusema sister, mimi napenda nichukue nafasi tena kwa mara nyingine kuweza kusema sasa ni wakabidhi hivi vitu kwa niaba ya klabu yetu ya Yanga Afrika na wafadhili wetu hususan GSM Foundation.
Kwa majina naitwa Sister Maria Goretti Gerard Ulaya wa shirika la masista wa Maria Mtakatifu Malkia wa Afrika. Makao yetu makuu yako Sumbawanga. Kwa hiyo mama shirika alitutuma katika eneo la Kigoma. Tunafanya kazi hapa katika kituo cha watoto yatima Sanganigwa. Kwanza kabisa tunasema karibuni sana.
Tunawashukuru kwa ukarimu wenu ambao mnaufanya mara nyingi, na licha ya kuwa mmekuja mara nyingi lakini hamjaweza kutusahau. Basi kwa kuwa Mwenyezi Mungu ndio muweza wa yote, tunawakabidhi kwake. Mama Bikira Maria ambayo ndio msimamizi wa shirika letu aweze kuwasimamia, awaombee kwa Bwana Yesu Kristu ambao tunamwamini, aweze kuwa anaingiza magori badala yenu, kwa sababu yeye ndiyo muweza. Asante. Na mwishowe muweze kufanikiwa vizuri kwa ajili ya kuendeleza taifa letu na nchi nzima. Asanteni sana kwa zawadi zote. Karibuni tena. Asante.
Afrika na dunia nzima ni ubingwa wa Afrika. Umeelewa aliposema sisi kwamba na Afrika na dunia nzima? Inaonyesha ubingwa wa Afrika.
Mtazamaji wa Mpenja TV, hapa ni kituo cha kulea watoto yatima ambacho kinajulikana kwa jina la Sanganigwa mkoani Kigoma, ambapo uongozi wa klabu ya Yanga ukiongozwa na makamu mwenyekiti Fredrick Mwakalebela, lakini pia meneja wa klabu ya Yanga Hafidh Salehe na daktari wa timu Shecky Mngazija wakiwa wamekuja kutoa msaada kwenye kituo hicho cha kulea watoto yatima, na ikiwa huu ni utaratibu wao wa kawaida Young Africans Sports Club wanapokuwa wanakwenda kucheza mechi za ugenini. Tumekuwa tukishuhudia mara kadhaa wakiwa wanafanya hivyo, na siku ya leo ikiwa Waislamu wote duniani wanaadhimisha sikukuu ya Idi, na sisi Mpenja TV tunakuambia Idi Mubaraka kwa Waislamu wote duniani. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na zoezi ambalo linaendelea hapo ni makabidhiano ya bidhaa hizi ambazo wamekuja nao uongozi wa klabu ya Yanga pamoja na viongozi wa kituo hiki cha kulea watoto yatima Sanganigwa mkoani Kigoma. Na watoto hao wakiwa wanapokea zawadi hizo na kila mmoja akiwa yuko na furaha. Unaweza kuona watoto ni kwa namna gani ambavyo wanakuwa wamezipokea kwa furaha zawadi hizi ambazo zimeletwa na Young Africans Sports Club. Na zoezi ambalo linaendelea hapo ni kupata picha ya pamoja watoto wakiwa na zawadi zao hizo ambazo wamekuja nazo viongozi wa klabu ya Young Africans. Muona hapo makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga Fredrick Mwakalebela, lakini pia namuona meneja wa klabu ya Yanga Hafidh Salehe, lakini pia daktari wa timu Shecky Mngazija akiwa anawaambia watoto sema Yanga, watoto wanaitikia. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo watoto wamefurahia zawadi hizo. Ipi? Hebu ishike. Ishike zawadi. Inaitwaje hiyo?
Apple Punch.
Inaitwa sasa njoo hapa. Inaitwaje?
Apple Punch.
Apple Punch. Utaikunywa yote? Eh? Unaikunywa yote? Haya bwana. Shogangu au sio shosti wangu? Hujambo?
Jambo.
Unaitwa nani?
Esther.
Esther, leo sikukuu eh?
Ndio.
Umeziona zawadi zilizoletwa na Yanga?
Ndio.
Umezipenda?
Ndio.
Unawaambia nini Yanga?
Sema asante.
Sasa ongeza sauti, unawaambiaje?
Asante.
Haya, hivyo ndivyo ambavyo umeweza kusikia watoto wanavyosema asante. Mwenzangu, unaitwa nani?
Ahadi Paulo.
Ahadi nani? Ahadi Paulo. Yanga wamewaleteeni zawadi na wanaelekea kwenye mchezo wao na kwenda kucheza na Ruvu Shooting. Wewe unawaambia nini?
Wafanikiwe, wapate magoli, washinde.
Lakini wewe Yanga huwaga unaangalia?
Naangaliaga.
Unamjua mchezaji gani?
Mayele, Feisal, Saido.
Na mwingine nani?
Hao hao ndo naowajua.
Kwani Mayele akifunga anashangiliaje?
Hivi.
Anafanyaje?
Hivi. Hapana.
Hebu geukeni huku tuone. Mayele akifunga anafanyaje? Hebu nawe kaa. Anafanyaje? Hiyo ni wanashangiliaje? Hivyo ndivyo wanavyoshangilia Mayele. Na mtazamaji wa Mpenja TV, kama vile ambavyo tulikujuza awali kwamba uongozi wa klabu ya Yanga umekuja hapa katika kituo cha kulea watoto yatima Sanganigwa mkoani Kigoma, ambapo hii ni kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Ruvu Shooting dhidi ya Young African Sports Club, mchezo ambao utachezwa siku ya Jumatano ya tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka 2022. Na hii imekuwa ni utaratibu wa kawaida kwa Young Africans Sports Club wanapokuwa wanakwenda kucheza mechi zao za ugenini, na tumeshuhudia mara kadhaa wakiwa wanafanya hivyo na hapo naona tayari wameshakabidhiana na viongozi wa kituo hiki cha Sanganigwa mkoani Kigoma. Lakini pia unaona watoto wakiwa na furaha kweli kweli baada ya kupokea zawadi hizo. Unaitwa nani mtoto mzuri?
Imani.
Amani. Sasa ongeza sauti. Amani nani?
Andrea.
Amani Andrea.
Waziri.
Umefurahia zawadi zilizoletwa na Yanga?
Ndio.
Wewe umefurahia kuona nini? Hapa kuna vitu vingi. Wewe umefurahia kuona nini?
Soda, unga, sabuni, biskuti, mafuta, hivi hivi nimefurahi na vitu vyote vya mbalimbali.
Unaipenda Yanga eh?
Ndio.
Unawaambia nini Yanga?
Naambia usiku mwema, mrudi tena kwenye shindano wa ligi kuu mshinde.
Huyu anamchongea. Haya, njoo wewe ongea. Unaitwa nani?
Majaliwa Samson Agape.
Majaliwa, umeziona zawadi za Yanga?
Ndio.
Umefurahi kuona nini?
Keki.
Umeona keki? Unawaambia nini Yanga Majaliwa? Unawaambia nini wananchi Yanga?
Washindi.
Unawatakia washinde? Haya, acha niongee na shoga yangu hapa. Hujambo? Hawezi kuongea. Haya, naomba wa kike anaweza kuongea. Wewe? Njoo. Hujambo?
Jambo, shikamoo.
Marahaba, unaitwa nani?
Naitwa Happiness Idi.
Happiness Idi, umeziona zawadi?
Ndio.
Umezifurahia bila shaka eh?
Ndio.
Unawaambia nini Yanga?
Naombea ushindi, waweze kushinda katika shindano lao ambalo liko mbele yao, ambao wanaenda kushindana hapo kesho. Waweze kupata ushindi.
Haya, shukrani sana. Kama ambavyo umeweza kuwasikia watoto wakiwa wamefurahia zawadi na wanaonyesha ni kwa namna gani ambavyo wamependezwa na zawadi hizi kutoka kwa uongozi wa klabu ya Yanga, na kila mmoja akiweza kuzungumza kwamba anauombea uongozi wa Yanga ama anaiombea klabu ya Yanga ushindi katika michezo yao inayokuja huko mbele. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Mpenja TV tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu original na vya kijanja, wanapatikana Kariakoo mkabala kabisa na Shell ya Big Bone GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori na file, lakini pia mashine aina ya XCMG. Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. IKEA Technology, wauzaji na watengenezaji wa kompyuta. Tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii kote kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha advertising.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe wewe.